Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda tofauti, kwenda vibaya ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hali ni mbaya kweli kweli, ukiweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi hicho. Mambo yameonekana kuwa mazito kweli kweli baada ya kile ambacho kinachoonekana matokeo mabaya. Hatimaye Young Africans wameweza kufanya maamuzi mazito kunako katika kikosi chao, ukiweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea, ambapo mambo yamekuwa ni mabaya kweli kweli. Wananchi Young Africans, mwendelezo wa matokeo mabaya. Sasa uongozi wa klabu ya soka Young Africans umetoa taarifa yake kuhusiana na hatma ya kocha Pedro kuendelea kusalia ama kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Mimi nimekusogezea taarifa kamili, utakwenda kujua hapa kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, ambapo wameweza kuweka taarifa yao mapema kabisa hii leo juu ya kocha Pedro ambaye anakinoa kikosi cha wananchi Young Africans. Ni taarifa gani? Ni hii hapa, ila kabla hatujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo ano subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. E bana, klabu ya soka ya Young Africans baada ya mwendelezo wa matokeo mabaya, hatimaye Young Africans huenda unaweza kusema kwamba shughuli ya kocha Pedro pale Yanga imeshaisha. Tukae tayari muda wowote kuanzia sasa inaweza kutoka taarifa kwa umma. Kitakachomtoa Yanga kocha huyu ni mambo matatu. Moja, amekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya uwanjani. Mbili, kushindwa kufanya mabadiliko ya wachezaji kwenye timu yake, yaani anashindwa kufanya sabu makini. Tatu, timu yake imekuwa na mwendelezo wa performance mbaya uwanjani. Namba moja na namba tatu hazihitaji maelezo mengi, sababu kila kitu kipo wazi na kila mwananchi analiona hilo, na tulishawahi kuzungumza malengo waliokuwa nao wananchi kwa kocha huyu hawawezi kufikia popote. Sasa tunaona jahazi linazama taratibu. Kwa kifupi ni kwamba kushindwa kwa kufanya mabadiliko ya wachezaji kwenye kikosi chake, Pedro mara nyingi anakuwa na machaguo yale yale kila mchezo, na yapi madhara yake kwa timu pia na kwa wachezaji wetu. Kwanza lazima tujue mchezaji asipocheza mechi kwa muda mrefu, iwe kutokana na majeraha, kufungiwa au kukosa namba, anakumbana na mabadiliko makubwa ya kimwili, kiufundi na kisaikolojia. Haya ndiyo mambo makuu yanayotokea: kupoteza utayari wa mechi, yani match fitness. Hata kama mchezaji anafanya mazoezi, match fitness huja tu kwa kucheza mechi zenye ushindani. Kasi, weledi, uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka uwanjani na kasi ya kukimbia hupungua. Pumzi na nguvu, mwili hupoteza uwezo wa kuhimili dakika 90 za ushindani mkali, jambo linaloweza kusababisha mchezaji kuchoka mapema akipewa nafasi. Mfano wa wachezaji hao ni pale Yanga ni Frank Assinki, Mwanengo, Yao Kouassi. Athari za kiufundi, yani technical, ambapo mguso wa mpira, ball control, mchezaji anaweza kupoteza ule umakini wa kugusa mpira, yani first touch, kupiga pasi sahihi au uwezo wa kumiliki mipira kwenye mazingira magumu. Timing, uwezo wa kukadiria mpira unakuja wapi, Au kuzuia shambulizi kwa mabeki hupungua kutokana na kukaa mbali na ushindani. Mfano mechi ya jana ya TRA dhidi ya Yanga, Frank Assinki alikuwa si yule yule tuliomzoea michezo kadhaa nyuma, pindi alipokuwa anapata nafasi mara kwa mara ya kucheza. Assinki amepoteza mechi fitness, amepoteza confidence, na sio Assinki tu, hata Mudathir kipindi alipokuwa apate nafasi kwa kocha huyu baada ya kutoka majeraha alikuwa ana performance ya ovyo sana, lakini alivyoanza kucheza michezo mingi mara kwa mara, utimamu ukarejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Na ukiweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans, ni mashabiki wanachotaka ni kuweza kushuhudia kocha huyu anaondoka, lakini Yanga wenyewe wanajua ukweli wa kile kinachoendelea, ila ndo hivyo, mashabiki wengi wa Yanga ni wanajua ukweli ila hawataki kusema kwa sababu wanaogopa mtu wao atakasirika. Ila kuhusu timu kutofanya vizuri, chanzo ni rais wa Yanga. Kivipi? LC dirisha kubwa la usajili mwaka jana kasajili hawa wafuatao: Hussein Masalanga, Zimbwe Junior, Frank Assinki, Casemiro, Mo Doumbia, Celestine Ecua, Andy Boyeli, Edmund John, Lassine Kouma na Barakonte. Swali la msingi, katika hao wote aliowasajili, nani kaingia kwenye kikosi moja kwa moja? Nani kaongeza kitu kikosini? Ni nani ambaye kutokuwepo kwake kumeathiri timu? Dirisha dogo kaongeza wafuatao: Depu, Okelo, Damaro, Mwanengo, Buba. Ukimtoa Depu hapo, nani kaingia kikosi moja kwa moja? Yupo? Hizi sajili zote zimefanywa na Hersi na zimefeli kwa asilimia 99, ila lawama anakuja kutupiwa kocha. Yanga kwa sasa inawategemea zaidi wachezaji wake waliowasajili zamani ambao wanajitahidi kuonesha walichonacho, na hao wachezaji wameshuka sana viwango na wapya wamefeli, hawana uwezo. Ila mkaaminishwa na wachambuzi kuwa mna bonge la timu, wakati uhalisia unaonekana hamna timu ya ushindani, ila mnapata matokeo lakini ukiweza kushuhudia mambo yanakuwa ni madogo. Pedro mnataka afanye nini kwa wachezaji wenye uwezo mdogo kama Mwanengo, Buba, Kouma, Okelo na Damaro? Hata ukiweza kushuhudia hii Yanga ambayo iko kwa sasa, ukiwa na timu bora na imara ni rahisi kumgundua kocha kama ni tapeli au la, ila ukiwa na timu mbovu hata uwezo wa kocha sio rahisi kuonekana. Unataka Pedro aoneshe mbinu kwa wachezaji wa kina Buba? Acheni kujitoa fahamu, timu imejaa hapa, nazungumzia magarasa mengi, ila mnaogopa kusema ukweli, maana mnajua mtamkasirisha bosi. Kwa wachezaji kama hawa mtatimua sana makocha, timu amna. Huo ndio ukweli. Unaona bana, ameandika Ashiru Isa Kitumbo, mchambuzi wa soka akiweza kuelezea kile kinachoendelea kwa sasa, namna ambavyo yaliyopo. Lakini ukweli mchungu ambao mashabiki wa Yanga wapendi kuusikia ni kwamba timu yetu haina ubora kwa sasa. Tulichukua mechi ya Simba, tukichukia mechi ya Simba, Azam na TRA, Yanga tumecheza chini ya kiwango. Utengenezaji wa nafasi za magoli umekuwa hadimu kiasi kwamba hata kupiga mashuti matatu yaliyolenga lango inakuwa kipengele. Uzuri ni kwamba Yanga ya sasa inacheza kama haina kocha. Matokeo ya uwanjani yanaamuliwa zaidi na uwezo binafsi wa wachezaji kuliko uwezo wa timu uliotakiwa kuwekwa sawa na kocha. Nikimtizama kocha wa Yanga na aina ya kikosi cha Yanga ni vitu viwili tofauti. Kikosi cha Yanga kina wachezaji wenye uwezo wa kucheza mifumo wa kushambulia zaidi, wakati kocha wa Yanga anapendelea mfumo wa ukabaji zaidi. Ndio maana ukichunguza unaona timu inakosa umoja na maelewano ndani ya uwanja. Kwa kile ambacho kimetolewa maoni na mdau. Sasa maamuzi ambayo yanasubiriwa kwa sasa huenda ni taarifa kwa umma kutoka uongozi wa klabu ya soka Young Africans. Je, wewe unadhani wakati sahihi wa kocha Pedro kuiachia Young Africans ama wanafanya makosa kwenye kumwacha kocha huyo? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama.